Hali gani? Karibuni katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tunaanza kwa muktasari.
Utafukuzwa kwa sababu tunazo taratibu zetu.
Katibu mkuu wa CCM azima minong'ono kuhusu kuwepo kwa mpasuko wa chama hicho.
Vyombo vimeshaingia kazini, vinafanya kazi ya kujiridhisha na kuthibitisha.
Vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Mwanza vyaendelea na uchunguzi wa mauaji ya watu wanne.
Inapitia mikataba yote ya viwanda vilivyobinafsishwa.
Uendeshaji wa viwanda kinyume na mikataba ya ubinafsishaji watajwa sababu ya kufa viwanda vingi nchini.
Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi na download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally amevunja ukimya juu ya minong'ono inayoibuliwa na baadhi ya watu kuwa CCM ina mpasuko, ambapo amesema chama hicho tawala kipo imara na kitaendelea kuimarika. Ameyasema hayo akiwa ziarani Dodoma, kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Dodoma yote iko nyuma ya Dr. John Pombe Magufuli.
Hapa ni katika eneo la Sabasaba jijini Dodoma ambapo katibu mkuu wa CCM anakutana na baadhi ya wanachama ikiwa ni punde tu baada ya kuzindua vibanda vya biashara vya chama hicho. Awali ya yote akaanza na hoja ya mpasuko ndani ya CCM.
Msomi yoyote, mchambuzi yoyote, mwanahistoria yeyote, mwanasiasa yeyote makini, Mtanzania yeyote makini hawezi akathubutu au kuota kwamba chama hiki kwa historia yake, kwa itikadi yake, kwa safu yake ya uongozi, kwa mshikamano wake eti kinameguka. Mtu yote mwenye akili timamu, hata kama ana chuki na wana CCM, hata kama ananongwa na wana CCM, akili ya binadamu ya kawaida hawezi kusema hivyo.
Akiwa katika mkutano huu, Dr. Bashiru ameonyesha kutambua kuwa kuna baadhi ya wana CCM wanaorumbana na hapa anawatahadharisha.
Na ole wake mwana CCM abainike anafanya malumbano ya kirejareja, tutachukua hatua. Maanake kuna wakati hapa watu wengine wanaweza wakataka kutumia upuuzi unaoendelea kujifanya wao ndio makada kuliko wengine, kutafuta kiki ya kisiasa. Wale wanaleta clip wanauza kwangu, utafukuzwa, kwa sababu tunazo taratibu zetu, tuna kanuni zetu, tuna katiba yetu, tuna mila na desturi na utamaduni wetu.
Mmoja waliohudhuria mkutano huo ni Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Mizengo Pinda, naye akawa na neno.
Mimi nimefanya kazi na rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama taifa kwa muda mrefu, kwa maana kwamba tangu alivyoingia kwenye siasa na baadaye na mimi nikavutika nikaingia kwenye siasa mpaka leo. Chema siku zote kinafanya nini? Kinajiuza. Na kibaya kinafanya nini? Kinajitembeza. Sasa huyu bwana, mpende msipende, ni chema kinachojiuza.
Vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Mwanza vinaendelea kuchunguza vifo vya watu wanne akiwemo afisa rasilimali na uvuvi wilaya ya Ukerewe wanaodaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na kuponda mawe wakati wakiwa kwenye operesheni maalum ya kukabiliana na uvuvi haramu katika kisiwa cha Siza. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoani Mwanza, John Mongella, akiongea na vyombo vya habari usiku wa kuamkia leo Mwanza, muda mfupi baada ya tukio hilo, amesema vyombo vya usalama vinaendelea kuchunguza, kuwabaini na kisha kuwafikisha kwenye vyombo vya usalama.
Kwa sababu yoyote ile iwayo, hairuhusiwi raia yoyote, mwananchi yoyote, mtu yoyote, kama nchi yetu na katiba ilivyotoa ulinzi kwa raia na mtu yoyote kwenye nchi yetu, kujeruhiwa au kuumizwa bila sababu ya msingi. Kwa kama serikali, kwanza tunakemea vitendo hivi na tunasema yoyote yule awaye itakapothibitika, uchunguzi unaendelea kujua. Na katika hili niseme tujiepushe na uvumi, tusubiri vyombo. Vyombo vimeshaingia kazini, vinafanya kazi ya kujiridhisha na kuthibitisha chanzo ni nini, nani ni chanzo. Kwa hiyo hakuna atakayeonewa, hakuna atakayekandamizwa, sheria itachukua mkondo wake.
Ni John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa amesema miongoni mwa sababu za kufa kwa viwanda vingi vilivyobinafsishwa ni kuendeshwa kinyume na mikataba ya ubinafsishaji, hali ambayo imeisukuma serikali kuunda timu maalum kupitia mikataba hiyo na kushauri hatua zinazostahili kuchukuliwa. Waziri Bashungwa amebainisha hayo zikiwa zimesalia wiki mbili kufikia maonesho ya awamu ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC yatakayowakutanisha wawekezaji na wafanyabiashara kutoka nchi 16 za SADC, na hii ni fursa kwa Watanzania kujitangaza kiviwanda.
Idea ya privatization, idea kama recipe haikuwa na shida. Shida ilikuja kwenye method iliyotumika na shida ilikuja kwenye approach. Sawa, mikataba ilisainiwa ya watu waliokabidhiwa viwanda, lakini badala ya kutekeleza yaliyomo kwenye mkataba wakaenda tofauti. Sasa tumefanya nini serikali? Hivi ninavyozungumza kuna task force ndani ya serikali inapitia mikataba yote ya viwanda vilivyobinafsishwa. Ikikamilika wiki za karibuni italetwa kwangu. Sasa kwa vile azma ya serikali ni kuhakikisha viwanda hivi tunavitumia kuongeza thamani ya mazao ya wakulima. Baada ya hiki kikosi kazi cha serikali kuleta orodha ya viwanda vilivyobinafsishwa ambao hawafanyi kwa mujibu wa ile mikataba, azima yangu sio kukaa na ile orodha, ni kuhakikisha tunatafuta wawekezaji ambao ni serious.
Ni Innocent Bashungwa, waziri wa viwanda na biashara. Borris Johnson ameshinda kinyang'anyiro katika chama chake cha Conservative na kuwa waziri mkuu mpya mteule wa Uingereza hivi leo. Ushindi huo umemuingiza moja kwa moja katika mapambano na Umoja wa Ulaya pamoja na bunge la Uingereza juu ya mchakato wa Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya, huku kukiwa na mgogoro wa kidiplomasia na Iran. Tupate taarifa kamili.
Borris Johnson, meya wa zamani wa London, amemshinda kiurahisi mpinzani wake waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Jeremy Hunt katika kura iliyopigwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha Conservative. Anatarajiwa kuthibitishwa kuwa waziri mkuu kesho Jumatano baada ya mtangulizi wake Theresa May kuwasilisha waraka wa kujiuzuru rasmi kwa Malkia Elizabeth wa Pili. Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa kiongozi wa kwanza duniani kutoa pongezi akisema atakuwa mtu anayefaa. Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amempongeza Johnson.
Hebu tumfahamu Borris Johnson ni nani? Boris Alexander Boris de Pfeffel Johnson ni mwanasiasa wa Uingereza ambaye kwa sasa ni kiongozi wa chama tawala cha Conservative na waziri mkuu mpya mteule wa Uingereza tangu leo tarehe 23 Julai. Amekuwa mbunge wa jimbo la Uxbridge na South Ruislip tangu mwaka 2015. Alikuwa mbunge wa Henley kutoka mwaka 2001 hadi 2008.
Alizaliwa tarehe 19 Juni mwaka 1964 huko Upper East Side, New York, Marekani. Ameoa na ana watoto. Swala kubwa litakalopima uimara wa uongozi wa Borris Johnson ni Brexit, swala ambalo limekuwepo tangu wakati wa Waziri Mkuu David Cameron na hatimaye Waziri Mkuu anayeondoka madarakani Theresa May, lakini likiwa bado halijapatiwa ufumbuzi. Mwaka 2016 aliteuliwa na Theresa May kwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza. Hata hivyo, alijiuzulu Julai mwaka 2018 akimtuhumu Waziri Mkuu May kushindwa kulishughulikia kikamilifu swala la Brexit. Huyo ndiyo Borris Johnson, waziri mkuu mteule wa Uingereza. Tunaye hapa Saidi Msonga kumwangalia Borris Johnson baada ya kupata kura nyingi sana kutoka kwa wanachama wa chama cha Conservative. Unautazama vipi ushawishi wa Borris Johnson, Saidi, hasa ndani ya bunge la Uingereza, bunge ambalo limejaa mivutano kweli kweli?
Nadhani Borris Johnson anakwenda kukalia kiti cha moto ambacho Mama Theresa May amekiacha kikiwa bado kina moto mkali, na ndani ya bunge la Uingereza mpaka hivi sasa joto bado liko juu na kuna mpasuko mkubwa. Kwanza kutoka kwa vyama vya upinzani vikiongozwa na chama cha Labour, lakini pia ndani ya chama chenyewe cha Conservatives bado kuna maoni tofauti miongoni mwa wabunge. Kwa hivyo atakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha kwamba anajenga ushawishi wa kuweza kuwashawishi wabunge ndani ya chama chake, lakini wabunge kwa ujumla wa bunge la Uingereza kukubaliana na yale anayodhani ni sahihi ya kuweza kuiondoa salama Uingereza katika jumuiya ya Ulaya.
Tunamwona anakuja na sura mbili, iwe isiwe wataondoka katika Umoja wa Ulaya, wakati Bi Theresa May yeye alikuwa na msimamo wa kuwepo kwa makubaliano maalum.
Borris Johnson ni mtu mmoja mwenye sura moja, lakini ana akili tofauti tofauti, na wakati mwingine ni ngumu kuweza kujua ni wakati gani atatumia akili gani katika zile alizonazo. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakati mwingine katika misimamo yake japo ni mikali, lakini imekuwa ya kubadilika badilika. Kwa hivyo hivi sasa anaeleza kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa, itakapofikia tarehe 31 Oktoba lazima Uingereza itaondoka katika jumuiya ya Ulaya, iwe kwa mkataba ama pasina kuwa na mkataba. Lakini kwa hulka hiyo ambayo ipo katika rekodi yake, wakati mwingine kubadilisha misimamo na mitazamo yake, pengine lolote linaweza likatokea, na hiyo itategemeana na namna ambavyo atakavyounda baraza lake la mawaziri na wale ambao atawateua kama wasaidizi wake watakavyokwenda kuonana na viongozi wa jumuiya ya Ulaya katika kulijadili suala hili.
Kuna baadhi ya mawaziri wa serikali hii ya Uingereza wa sasa walisema tangu awali kwamba Borris Johnson akipata nafasi hii basi wao wataondoka katika baraza la mawaziri. Hii inaashiria nini?
Hii inaashiria ile hali ya utofauti wa mitizamo na fikra ambao upo ndani ya chama chenyewe cha Conservatives, kwa sababu watu kama kina Ken Clarke na vile vile Chancellor Philip Hammond wamekuwa wakijitanabaisha misimamo yao wazi, na hasa katika suala hili la Brexit, kwamba endapo itatokea kwamba waziri mkuu ajaye Bwana Borris Johnson atafikia hatua ya kutaka kuiondoa Uingereza pasina kuwa na mkataba wowote na jumuiya ya Ulaya, basi wao watashirikiana na vyama vya upinzani kama chama cha Labour kuhakikisha kwamba wanampigia kura katika bunge la Uingereza la kuizuia serikali yake kufanya hivyo, na ikiwezekana hata naye mwenyewe kumuondoa katika nafasi yake ya waziri mkuu.
Wapo wanaosema Borris Johnson anafanana kwa misimamo na rais wa Marekani Donald Trump. Sema yeye tu huyu hatumii mitandao ya Twitter zaidi. Unamwona hivyo?
Bila shaka kwa watu ambao tumekuwa tukipekua pekua na kufuatilia historia yake, tunaona kabisa kwamba ni mtu ambaye kwa sababu utafahamu si mwanasiasa mkongwe sana, lakini tangu alipoingia katika siasa za Uingereza, hasa akiwa meya wa jiji la London, baadaye waziri wa mambo ya nje wa Uingereza, anaonekana ni mtu ambaye amejipambanua, wakati mwingine kama ana kiburi hivi, dharau, na amekuwa hata wakati mwingine ana lugha zile ambazo unasema ni lugha za Ubaguzi kwa kiasi fulani, na ndio hayo yanamfanya watu wammithilishe na rais wa Marekani Donald Trump, ambao wanaonekana kwa kipindi hiki ni watu ambao wana uswahiba mkubwa sana, kwa sababu maneno ambayo ama kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na rais wa Marekani kumuunga mkono Bwana Boris inaonyesha kama ni watu ambao wanafanana sana kitabia zao. Kwa hiyo ndio maana watu wamekuwa wakimfananisha, na hii inaweza ikaleta shida moja pengine kwa wale ambao tunajaribu kuzifuatilia hizi siasa na hasa swala la Brexit wanapokwenda kumaliza, kwa sababu hivi sasa ni mwezi Julai na tarehe ya mwisho ni hiyo tarehe 31 Oktoba, ni muda mfupi. Na hapa kuna kipindi cha siku chache bunge la Uingereza litakwenda katika mapumziko na litarejea mwezi wa 10 wiki za mwanzo. Kwa hivyo atakuwa na muda mchache sana wa kuweza kushawishi bunge la Uingereza, na kwa kuwa sasa anatengeneza uswahiba na Donald Trump, na kama ataiga hulka zile, inawezekana akaanza kutoa maneno ambayo labda ya kuwadharau watu na viongozi wa jumuiya ya Ulaya ama wa mataifa mengine ya Ulaya. Sasa hii inaweza ikatatiza hata ile swala la namna ambavyo Uingereza itakavyoenda kujadiliana, kwa sababu ameshasema wazi kwamba hakubaliani na mpango uliokuwepo na awali na Mama Theresa May na viongozi wa Ulaya. Kwa hiyo anataka majadiliano mapya, na viongozi wa Jumuiya ya Ulaya wamesema hawana nafasi ya kufanya majadiliano, ingawa wanamkaribisha na kwamba wanaweza wakazungumza naye katika yale ambayo yatakuwa na maslahi kwa pande zote.
Asante sana. Ni Saidi Msonga huyo mchambuzi wa masuala ya kisiasa, tukimtazama Boris Johnson, waziri mkuu mteule wa Uingereza. Hii ni Azam News. Mahakama ya Kisutu yatoa hati ya kukamatwa raia watano wageni wakihusishwa kumteka Mohamed Dewji. Waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich hatimaye amepata dhamana baada ya kukana mashtaka.
Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari ukiwa nami Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hillary. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa hati ya kuwakamata raia wanne wa Msumbiji na mmoja wa Afrika Kusini, Pila Chabalala, wanaodaiwa kumteka nyara mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji maarufu Mo. Mshtakiwa mmoja ambaye ni dereva taksi na mkazi wa Tegeta, Musa Twalibu, amesema Twalibu tayari alifikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Mbali na dereva taksi Fila Shabalala, wengine ni Henrik Simbine, Daniel Manchiz, Isaac Tomo na Zakaria Junior, wote raia wa Msumbiji. Hatua hiyo imekuja baada ya wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon kudai kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa, hivyo wanaomba hati ya kuwakamata washtakiwa hao. Simon alidai washtakiwa hao wataunganishwa katika kesi hiyo ili kujibu mashtaka mawili ya kumteka nyara Mo kwa nia ya kuhifadhi kwa siri na kumwekea maneno ambayo ni hatari na kuongoza genge la uhalifu. Inadaiwa Mei Mosi mwaka 2018 na Oktoba 10 mwaka huo huo katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam na Johannesburg, Afrika Kusini, kwa makusudi washtakiwa wote kwa pamoja waliendesha genge la uhalifu. Pia inadaiwa Oktoba 11 mwaka jana maeneo ya hoteli ya Collegium wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Twalib pamoja na watu wengine ambao hawapo mahakamani walimteka nyara Mo kwa nia ya kumuhifadhi kwa siri na kumwekea maneno ambayo ni hatari. Pia inadaiwa Julai 10 mwaka jana maeneo ya Mbezi Beach wilayani Kinondoni, Dar es Salaam, Twalibu alikamatwa na fedha ambazo ni shilingi milioni 8 wakati akijua fedha hizo ni kosa la kushiriki genge la uhalifu kwa makosa ya kupanga. Mo alitekwa nyara Oktoba 11 mwaka jana alfajiri maeneo ya hoteli ya Collegium wakati akienda kufanya mazoezi na alipatikana Oktoba 20 mwaka huo huo katika eneo la Gymkhana. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich ameachiwa kwa dhamana baada ya kukana kutenda kosa katika mashtaka ya rushwa yanayohusiana na ujenzi wa mabwawa mawili. Hili linatajwa kuwa moja ya matukio nadra kumkumba waziri aliye madarakani nchini Kenya. Tupate maelezo zaidi.
Rotich na wenzake 15 ambao ni maofisa waandamizi wa serikali wamefikishwa katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi iliyokuwa imefurika watu na kusomewa mashtaka zaidi ya 10 ya ubadhirifu wa fedha za umma matumizi mabaya ya madaraka na kupokea rushwa ambayo alijibu kuwa si kweli. Rotich alijisalimisha kituo cha polisi jana Jumatatu baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa Kenya kuamuru polisi kumkamata pamoja na watuhumiwa wengine 27 ambao ni maafisa wa serikali kuhusiana na kashfa ya mamia mamilioni ya dola. Ameachiwa kwa dhamana ya shilingi za Kenya milioni 15 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 300 za Tanzania ama hati ya thamani ya shilingi milioni 50 za Kenya. Mkuu wa upelelezi wa makosa jinai George Kinoti amesema kuwa anatafuta vibali vya kuwakamata watuhumiwa ambao ni maafisa wa makampuni ya Kitaliano ya CMC di Raniva iliyopo kandarasi ya kujenga mabwawa na watuhumiwa wengine waliopo Kenya lakini bado hawajajisalimisha. Mabwawa mawili yalikuwa yajengwe magharibi mwa Kenya ili kupata suluhisho la tatizo la maji na umeme kwa thamani ya dola za Marekani milioni 450. Lakini mkuu wa mashtaka Nordin Haji amesema mchakato mzima kuanzia wazo, ununuzi na malipo ya mradi ulikumbwa na ukiukwaji wa taratibu. Kampuni ya CMC ilikiuka taratibu za ununuzi huku ikiwa na matatizo makubwa ya kifedha yaliyosababisha kufilisika. Awali, kampuni hiyo inadaiwa kushindwa kukamilisha miradi mitatu ya ujenzi wa mabwawa. Taarifa za kiuchunguzi zinaonyesha kuwa dola za Marekani milioni 180 tayari zilishalipwa bila kuwepo ujenzi wowote uliokwisha anza. Dola nyingine milioni 6 zililipwa kama fidia kwa wakazi waliotakiwa kuhama ili kupisha mradi, lakini hakuna ushahidi wa eneo lolote la mradi.
Uongozi wa mkoa wa Simiyu umeamua kuja na mpango wa kutafuta matokeo bora ya ufaulu kwa wanafunzi wa shule za msingi zilizofanya vibaya, ambapo atakuwa kwenye kambi maalum ya kuwanoa kwa kipindi cha siku 45. Uamuzi huo unatokana na kuwaepusha na vishawishi toka kwa wazazi wanaotaka watoto wao wafanye vibaya kwenye matokeo ili wasiendelee na masomo, hivyo waishie kuolewa tu. Rema Evans anatueleza.
Ikiwa zimebaki siku 45 kufanyika kwa mtihani wa taifa wa darasa la saba, Azam TV imetembelea shule ya msingi Shimbale na kukuta wanafunzi wa darasa la saba wakiwa wamepiga kambi shuleni hapo wakinolewa tayari kwa mtihani wa taifa.
Na tatu na ngapi?
Wanafunzi wanaeleza namna makambi haya yanavyowasaidia wengi, hususan wenye uelewa mdogo kupata uelewa kutoka kwa walimu pamoja na wanafunzi wenzao.
Wengine tuliosoma nao walikuwa hawajui hata kugawanya, lakini katika kambi ya kwanza waliweza kugawanya pia na kuzidisha.
Walimu wamejituma kadri ya uwezo wao usiku na mchana kutufundisha.
Sisi kama wasichana, ukienda nyumbani kazi ni nyingi, hutapata muda wa kujisomea. Kwanza unatakiwa ufate maji, uoshe vyombo, alafu jioni lazima upike. Unapomaliza kupika, muda wa kujisomea hutapata, utakuwa umechoka.
Walimu wamesema licha ya wazazi wengi kupingana na mpango huu wakihofia usalama wa watoto wao hususan watoto wa kike, bado wamefanikiwa kuwashawishi kuwaruhusu watoto kukaa shuleni hapo.
Kutoamini kwamba mwalimu ni mlezi wa mtoto au mwalimu ni mzazi wa mtoto. Kwa hiyo wanajua mwalimu ni adui wa mzazi. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu mambo haya yanaanza yanakwenda yanabadilika. Jana tulikuwa na watoto 63, akafeli mmoja, lakini kwa uzembe sana. Inawezekana tungekaa kambi kama hii asingefaulu, kwa sababu alitoka hapa akaenda kuambiwa kwamba wewe msichana mzuri mweupe wa namna hii, hakuna sababu ya kusoma, ng'ombe ni wengi. Kwa hiyo akawa amekatishwa kwa namna hii.
Licha ya kuona manufaa ya kuendelea na kambi za kitaaluma, shule hii inakabiliana na changamoto ya maji, hali inayowafanya wanafunzi kutumia muda mwingi kutafuta maji badala ya kujisomea.
Azam, kwa kuwa mmetutembelea, basi muwe wasemaji wakuu kwetu kwa eneo letu hili, kwa jiografia mlioiona. Tunacho kisima kirefu ambacho kinasambaza maji kituo chetu cha afya, na ni ndani ya mita 500, ndani ya mita 500. Lakini sisi hapa taasisi ya elimu hatuna nini? Hatuna maji. Lakini sasa tunapokuwa na makambi, hawa watoto ni wengi, maji ya kuomboleza kwenye mabomba ya jamii inakuwa ni kazi. Kwa hiyo tunaomba mkurugenzi basi atusikilize kwa hilo, atuombee na sisi tuunganishwe katika mradi huo tuweze kupata maji.
Ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi, walimu wawili hulazimika kulala shuleni hapo, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, ili kuwalinda wanafunzi hawa.
Inaelezwa kuwa tangu kuanzishwa kwa kambi hizi, ufaulu katika shule hii umeendelea kupanda hususani kwa watoto wa kike. Masuala ya kuweka kambi kwa mkoa wa Simiyu yalianza miaka ya nyuma kidogo na yameonyesha mafanikio, ambapo kwa kidato cha 4 mkoa mwaka 2017 ulipanda kutoka nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 9 kitaifa. Kutoka katika shule hii ya msingi Shimbale hapa Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar ZFDA imeanza utaratibu wa kuziondoa katika soko bidhaa za chocolate na juice ambazo zimehifadhiwa katika bomba la sindano baada ya kubainika kuingizwa nchini kinyume na sheria. Akizungumza na waandishi wa habari Zanzibar, mkurugenzi wa idara ya udhibiti na usalama wa chakula Dr. Hamis Ali Omar amesema bidhaa hizo zinazotengenezwa China hazijakidhi viwango na zinahatarisha usalama wa mtumiaji. Naima Haji anatuarifu zaidi.
Licha ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa fursa kwa wananchi kufanya biashara mbalimbali zinazokubalika kisheria, lakini baadhi ya wafanyabiashara wameonekana kuitumia vibaya fursa hiyo na kuingiza bidhaa kinyume na sheria. Hali hiyo inataja kuhatarisha afya za wananchi, jambo ambalo huilazimu Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar kuangamiza na kuzuia uingizaji wa baadhi ya bidhaa ambazo hazijakidhi viwango vya matumizi ya binadamu visiwani Zanzibar.
Mbali ya kwamba Wakala wa Chakula na Dawa ni jukumu lake kuzitoa katika market kwamba hazijafikia zile taratibu zilizokuwa zimetakiwa, lakini jingine linalofanyika ni kwamba tunatumia njia zozote zile kuhakikisha kwamba huyu alioziingiza hizi bidhaa anapatikana na kufikishwa katika vyombo vya sheria kuweza kujibu yale ambayo anatakiwa kuyajibu ambayo ameyavunja kwa kutumia sheria ya Wakala wa Chakula na Dawa.
ZFDA kupitia kitengo cha ukaguzi kinaendelea na ukaguzi na tunaendelea zaidi kuhakikisha maghala za waingizaji tunazikagua pamoja na maghala mengine kuhakikisha kwamba bidhaa hii haipo tena sokoni.
Azam News imezungumza na baadhi ya wananchi ambao wameitaka Wakala wa Chakula na Dawa kuhakikisha inadhibiti njia zote za uingizaji wa bidhaa ili kuepusha wananchi kutumia bidhaa ambazo hazina usalama.
Kuanzia muuza duka asipate tamaa ya kusema atapata chochote hapo. Kuna vitu vingi vya kuuza vizuri ambavyo watoto watafurahia, na pia mtu mzima nani, manake mzazi pia afikirie kwamba viko vitu vizuri vya kumfanya mtoto afurahi, lakini sio jambo kama hilo.
Binadamu sisi tuko aina nyingi. Kuna wengine hii nafasi wanaweza kuitumia kwa uhalifu, badala ya sirinji hii wakatumia nyingine kufanyia vitendo vya kihalifu.
Jamii imehimizwa kutoa ushirikiano kwa Wakala wa Chakula na Dawa hapa visiwani Zanzibar ili kuhakikisha inadhibiti uingizwaji wa bidhaa ambazo hazina viwango nchini. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Naam, na sasa tuungane na Nuru Mbura kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Naam, karibu katika kipengele cha utabiri. Kama hapo ulivyosema, utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku, ambapo maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, ila hali ya bahari si shwari, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani yote. Hii ni pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kutoa tahadhari, upepo huu unaweza kusababisha mawimbi yanayozidi mita 2. Hivyo ikiwa ni mtumiaji wa bahari kwa usiku huu pamoja na kesho, au mkazi wa mwambao wa pwani, washauriwa kuchukua hatua stahiki. Hapo kesho katika maeneo mengi ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika mkoa wa Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi hususan katika maeneo haya yenye miinuko, kwani kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 12 katika maeneo ya Arusha pamoja na Manyara. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, tunatarajia kuwa na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo ya Musoma pamoja na Bukoba. Tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31 katika maeneo haya ya Mwanza. Maeneo magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 katika maeneo haya ya Kigoma. Katikati mwa nchi pia tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 28 katika mkoa Wa Morogoro, na kiwango cha chini cha joto kinatarajia kushuka hadi nyuzi joto 13 katika maeneo mengi haya ya maeneo ya katikati mwa nchi. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi, ingawa tunatarajia kuwa na vipindi virefu vya jua, kwani kiwango cha chini cha joto katika maeneo ya Mbeya ni nyuzi joto 4, lakini maeneo ya Njombe kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 4 kwa hapo kesho. Maeneo ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajia kufikia nyuzi joto 30 katika maeneo haya kwa hapo kesho. Pia upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, hivyo mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kutoa angalizo katika maeneo ya ukanda wa pwani. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Endelea kuangalia habari yetu.
Kaa tayari kuangalia wanawake Rukwa wanaoendesha maisha yao kwa ufyatuaji matofali. Naam, kupatikana kwa kifaa cha uchunguzi wa saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino Zanzibar kutarahisisha upatikanaji wa huduma za uchunguzi wa saratani ya ngozi kwa kundi hilo Zanzibar. Awali kifaa hicho hakikuwepo Zanzibar, hali iliyokisukuma Chama cha Watu wenye Ualbino Tanzania TAS kuona ipo haja ya kuwasaidia wenzao wa Zanzibar ili waepukane na gharama ya kufuata huduma hiyo Dar es Salaam. Mtumwa Saidi anatueleza.
Uchunguzi wa saratani ya ngozi kwa watu wenye albino ni jambo muhimu sana kwa mtu yoyote mwenye albino kutokana na ngozi yake kuathiriwa na jua, hivyo kunahitaji uangalizi na uchunguzi wa mara kwa mara. Kwa kutambua umuhimu wa afya ya kundi hilo, Chama cha Albino Tanzania kimeamua kukabidhi mashine ya kufanya uchunguzi wa ngozi kwa Wizara ya Afya Zanzibar baada ya kubaini kuwepo kwa changamoto ya watu wenye albino kwenda jijini Dar es Salaam kufuata huduma hiyo. Baada ya kukabidhiwa kifaa hicho, baadhi ya watu wenye albino wameiomba Wizara ya Afya Zanzibar kuanzisha kliniki za watu wa aina hiyo katika vituo vyote vya afya ili kuwarahisishia kupata huduma hiyo kwa urahisi.
Tumepata orodha ya watu 11 ambao wamefariki kwa kensa ya ngozi. Ni sasa na wastani wa mtu mmoja kila mwaka ufariki kwa saratani ya ngozi.
Kila hospitali ya wilaya kuwepo na kliniki ili ndugu zetu hawa wapate huduma stahiki.
Wengi ilikuwa tunaathirika, hata mimi mwenyewe nimetoka hapa nimeenda kwenye maadhimisho Morogoro, nimepigwa hapa kwenye kichwa. Kwa hii leo tunaona usafiri tumerahisishiwa kutoka sehemu nyingine kuja huku, ili tukitoka masafa ya kule hatupati usumbufu kama tunavyopata kule ukifuata kile kifaa.
Tumepata kifaa hiki kwa kushirikiana na wenzetu wa Tanzania Bara TAS. Tumekipata hiki kifaa ambacho kitakuwa kinaweza kuondoa zile sehemu ambazo zimepata athari ambazo tunatarajia kuwa zinaweza kupelekea kwenye kensa.
Mapema, naibu waziri wa afya Zanzibar Harusi Saidi amesema wizara hiyo itaendelea kushirikiana na taasisi nyingine ili kuona watu wenye albino wanapata huduma maalum kama inavyostahiki.
Tuna kliniki za watu wenye matatizo ya ngozi mbalimbali. Sasa msikae mkawa mna hofu kwamba si hata kliniki ya kutushughulikia si hakuna. Tunachohitaji na ndicho ambacho serikali kupitia Wizara ya Afya tunakifanya ni kuhakikisha kliniki zile tunaziimarisha ili ziweze kuwahudumia nyinyi ndugu zetu ambao mna albino ipasavyo.
Kutokana na ukosefu wa chembe hai za melanini zinazokinga ngozi ya mionzi ya jua huathiri watu wenye albino na kusababisha kuweza kupata saratani ya ngozi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezionya halmashauri za wilaya na manispaa zilizoshindwa kufikisha malengo ya makusanyo ya kodi na kuzitaka zijitathmini kwa nini zimekwama kufikia malengo yao. Onyo la Waziri Mkuu amelitoa Mwanza alipofungua mkutano mkuu wa mwaka wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa ALAT.
Zile halmashauri zilizotajwa kuwa ni za mwisho kwenye ukusanyaji, kwa kweli fanyeni tathmini, mjue kwa nini mmeshindwa. Na mkoa wa Kigoma unaonekana kuwa na wilaya nyingi sana. Narudia tena, mkoa wa Kigoma inaonekana kuwa na wilaya nyingi sana, na mikoa mingine miwili imeonekana ina wilaya zaidi ya mbili, tena pamoja na mkoa wa Ruvuma ambako na mimi ni nani huko. Sasa hii haileti sura mzuri. Sasa ili jambo hili Lazima mkae mtathmini kwa nini hamjafikia malengo, mfanye marekebisho ya maeneo ambayo mmejikwaa, na mwakani msisomwe tena kwenye ukumbi kama huu kuwa nyinyi ni wa mwisho na mko kwenye kumi ile ya mwisho.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Sasa moja kwa moja tuangalie katika mitandao ya kijamii kumeandikwa nini kutoka kwenu. Moses Mohamed anatupeleka huko.
Asante sana Charles Hilary. Na tuanze na taarifa ya Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda aliyozungumzia kuhusiana na muda wa kukaa madarakani kwa Rais John Magufuli. Maoni yenu yanaanza katika ukurasa wetu wa Facebook, nikianza na Idi Kalingonji. Yeye anapendeza, anasema inapendeza sana mzee wetu wa hekima. Na huyu Frank Mbyuzi yeye anakumbushia kumbukumbu ambayo alipitia nayo na waziri mkuu mstaafu akisema, mzee wangu siku nyingi sijakuona, ulinilipia ada wakati ukiwa mbunge wa Mpanda Mashariki. Bila kumsahau Samuel Nkinda, yeye anasema maneno azizi haya, asante mtoto wa mkulima. Na huyu Said Pazi yeye anasema inapendeza kukaa hapa na kuendelea tu kusoma maoni ya watu wengine. Kutoka hapo twende katika ukurasa wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, ukurasa wao wa Instagram kuna habari njema kwa wale wapenzi wa mwanasoka Cristiano Ronaldo, ni kwamba amefutiwa kesi ya ubakaji iliyokuwa ikimkabili. Mwanakandanda huyu alikutwa na kashfa ya kumbaka mwanamama Bi Marioza, lakini shitaka hili sasa mahakama imesema hakuna ushahidi wa kuthibitisha kwamba Cristiano Ronaldo alifanya kosa hilo. Michuano ya Afrika imemalizika, AFCON. Unafahamu kwamba kuna walimu ambao sasa hawana tena kandarasi zao. BBC kutoka katika ukurasa wao wa Twitter inasema ina orodha ya wakufunzi wa timu za Afrika ambao wamefutwa kazi baada ya michuano hiyo kumalizika. Mimi nitakwambia kwamba ninafahamu waliokuwa wenyeji timu ya Misri, lakini pia waliokuwa mabingwa watetezi Cameroon na Tanzania. Wote wakufunzi wao walifutwa vibarua vyao baada ya mashindano ya kumalizika. Tunakwenda katika ukurasa wa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate. Yeye amefanikiwa kumkamata huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina la Hamadi Mawazo Mofu. Yeye amekuwa ametengeneza ukurasa katika mitandao ya kijamii na kusema yeye ni Jokate na anaomba misaada mbalimbali kupitia SACCOS. Sasa watu wa upelelezi wa makosa ya jinai wamefanikiwa kumtia nguvuni kijana huyu. Na tumalizie na Twitter kutoka katika ukurasa wa Mtanzania Digital. Sote tunafahamu kuna changamoto nyingi sana za kulea watoto waliozaliwa kabla muda wao, maarufu kama njiti. Lakini hospitali ya Pumwani iliyoko nchini Kenya wenyewe wamekuja na njia wakiamini kwamba inaweza ikasaidia. Na njia hii ni kukusanya maziwa kutoka kwa kina mama ambao wamejifungua na wana maziwa mengi zaidi, ili kuweza kuwasaidia watoto hawa ambao mara nyingi wazazi wao huwa wanakuwa hawana maziwa ya kutosha. Kutoka katika mitandao ya kijamii jioni ya leo ni hayo tu. Charles Hilary.
Naam, baada ya kutoka mitandaoni tunaendelea na taarifa ya habari. Tatizo la ajira sio geni vinywani mwa watu hapa nchini na hata nje, lakini ili kulikabili inatakiwa kutafuta mbinu ikiwemo ya kujiajiri. Licha ya baadhi ya vijana hususan wasomi kukata tamaa na kubaki vijiweni bila shughuli yoyote, Sami Kisika amewatembelea wanawake mkoani Rukwa wenye mradi wa kufyatua matofali.
Swala la ajira katika nchi ya Tanzania limekuwa na mtazamo tofauti kwa kulingana na makundi tofauti, hususan kwa makundi ya vijana.
Ni kwamba watu wengi wamesoma, lakini sasa unakuta wanaoajiliwa ni wachache sana, na ndio maana mimi kwa upande wangu naona ajira ni ngumu, zimekuwa ni ngumu.
Sababu wanaopata ajira ni wachache.
Tukipata mtu ambaye anaweza akatuwezesha mitaji tunaweza kujiajiri.
Wakati makundi ya vijana wakikaa vijiweni pasipo kujishughulisha na chochote, huku wimbo wao wa kila uchwao ukiwa ni tatizo la ajira. Wanawake watatu wa eneo la Kisiwani katika manispaa ya Sumbawanga wao wameamua kujiunga pamoja na kuanzisha mradi wao wa kufyatua tofali ikiwa ni ajira kwao.
Kazi hii ya tofali tulianza kuanzia mwaka juzi. Niliona sina mtaji, nikasema ngoja nianze tofali hata kama ni ngumu, lakini nikavumilia hivyo hivyo kwa sababu sina mtaji wa kusema naweza nikafanya kazi nyingine.
Kazi hii ya kufyatua tofali imeleta matokeo yepi kwa maana ya mtu mmoja mmoja na kundi zima kwa ujumla?
Nimenunua mbuzi watano na cherehani moja. Mwaka jana tulipata thamani ya 400,000. Hiyo 400,000 tukachanga 100,000 moja kwa watu watatu, tukanunua mbuzi hao watano.
Nunua mbuzi watano nikabakiwa na 300,000. 300,000 wenzangu wakanichangia nikanunua uwanja. Na wenyewe nikawachangia wakanunua uwanja kila mtu.
Mama hawa baada ya kazi ya mchana kutwa wamekwisha badilika, sasa wapo kwenye majukumu ya nyumbani. Poleni na kazi za mchana kutwa. Asante sana. Ni wanaume zao na wana watoto zao ambao wapo majumbani wakiwategemea. Hebu tuende majumbani kwao tukaone namna gani ambavyo wanahudumia familia zao, achilia mbali kazi hii ya tofali. Pamoja na ugumu wa kazi hii huko majumbani, majukumu ya kifamilia nayo yangali yakiwasubiri.
Kazi yangu ya matofali inanisaidia mambo mengi mengi, maana ile ni kazi. Lazima nikifanya kazi ile inanisaidia mambo mengi, kusomesha watoto, majukumu ya hapa na pale.
Waume wa wanawake hao wote watatu wamejiajiri wao wenyewe, wawili kati yao wakiwa ni wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye maeneo ya minada na mmoja ni fundi uwashi. Tumefanikiwa kumpata Bwana Masumbuko Jackson ambaye ni mumewe wa Mary Jackson wakiwa nyumbani kwao. Tumuulize Masumbuko labda pengine ni nini ambacho anakiona katika kazi ambayo mkewe amekuwa akiifanya.
Kazi moja ngumu sana ambayo nikiona kabisa naifanya hiyo kazi basi nakuwa kidogo naumia, ni kwa sababu tu ile ya kukosa mtaji ule wenye unaweza ukanisaidia angalau nikamweka sehemu nzuri asiumie ile kazi, maana ile kazi kwa kweli ni ngumu. Kazi anayoifanya nashukuru anasaidia. Sometime unaweza ukakuta pengine nimetingwa nikawa sina jinsi, yale yenye anastahili kuwalea watoto nakuta tayari amelea.
Husemwa kuwa mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Ndivyo wanavyofanya wanawake hawa wa eneo la Kisiwani katika manispaa ya Sumbawanga kwa kazi ya kufyata tofali. Hapa ni kazi tu. Sami Kisika, Azam News.
Naam, vizuri kabisa. Tukamilishe namna hii. Hivi unafahamu simba na ujabali wake wote na nguvu alizonazo porini hawezi kugeuka hapo kwa hapo ghafla akiwa anakimbia kwa kasi. Angalia alivyolishwa vumbi na mnyama huyu mdogo aitwaye paa.
Enda mbali.
Bado anaenda tu kule.
Huyo alikuwa anaelekea huko huko.
Nia ilikuwa mkamate sasa, sababu kapigwa chenga hawezi kugeuka pale.
Amemkosa.
Ndio huyo anaendelea tu kule.
Kwa nini?
Ndivyo alivyoumbwa, hawezi kugeuka hapo kwa hapo mpaka aende kule.
Mbali ndo arudi.
Arudi. Sasa akirudi yule atamkuta wapi?
Arudi sikasha amkuti.
Tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Utafukuzwa kwa sababu tunazo taratibu zetu.
Katibu mkuu wa CCM azima minong'ono kuhusu kuwepo kwa mpasuko wa chama hicho.
Vyombo vimeshaingia kazini, vinafanya kazi ya kujiridhisha na kuthibitisha.
Vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Mwanza vyaendelea kuchunguza mauaji ya watu wanne.
Inapitia mikataba yote ya viwanda vilivyobinafsishwa.
Uendeshaji wa viwanda kinyume na mikataba ya ubinafsishaji watajwa sababu ya kufa viwanda vingi nchini. Na basi kwa leo hatuna la ziada, ni kushukuru kwa kuwa nasi. Taarifa ya habari nyingine ni kesho muda kama huu ambao tumeanza taarifa hii ya habari. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Basi Azam Sports 2 utapata kuangalia mshike mshike viwanjani muda si mrefu kutoka hivi sasa.
Rose Mruto.
Kwa taarifa nyingine ya habari kesho siku vile vile. Alamsiki.